Hey, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, na leo nitakwenda kuzungumza na nyinyi kuhusiana na frequency separation. Wengi wetu najua tunafahamu nini maana ya frequency separation, ukiachana na wale ambao ndo wanaanza kujifunza Photoshop, lakini asilimia kubwa ya maphotographer kwa sasa wanajua nini maana ya frequency separation, ila nitakwenda kuelezea kwa undani zaidi frequency separation inafanyika vipi, kwa sababu wengi siku hizi naona wakiwa wanatumia Action au hizi plugins za kulipia kama Retouch Academy, lakini ukimwambia afanye frequency separation from the scratch inakuwa ngumu na inamsumbua. Basi leo nitakwenda kukuelekeza na nitakuelezea kidogo kwa undani frequency separation ni kitu gani. So frequency separation ni nini? Kwanza, frequency separation ndio njia bora zaidi ambayo inatumika katika kulainisha ngozi bila kupoteza texture za ngozi. Hiyo ndo frequency separation. Kwa hiyo frequency separation ni nini? Frequency separation ni procedure ambayo unafanya kuseparate layer yenye skin tone au rangi ya ngozi na layer yenye texture za ngozi. Unaziseparate, zinakuwa layer mbili tofauti ambazo zinawakilisha kitu kimoja. Hiyo ndo frequency separation. So frequency separation inafanyika vipi? Nitakwenda kukuelekeza step by step jinsi gani unaweza ukaifanya frequency separation na ukafanya retouch ya picha yako na ukaongeza ubora wa kazi zako. Kwa kuanza, lazima ufungue picha yako kabla hujaanza kufanya kitu chochote. Make sure umeset picha yako katika mwanga mzuri, yani umefanya zile initial setup za picha kipindi unaingiza kwenye Photoshop. Kama wewe ni mtu ambaye unatumia Lightroom, make sure unaipitisha kule kwanza ndo unaileta kwenye Photoshop. Kama ni mtu ambaye unatumia Camera Raw, then ipeleke kwenye Camera Raw, rekebisha mwanga, rekebisha white balance, rekebisha picha yako iwe katika muonekano mzuri, ndio ilete katika Photoshop kwa ajili ya kuanza procedure zingine za kuedit. Na kama unatumia Capture One, vivyo hivyo unaweza ukafanya hivyo, ipeleke kwenye Capture One, ifanyie setup zingine zile ambazo ni za mwanzo kama hizo, kurekebisha mwanga, color na vitu vingine ambavyo unaona haviko sawa, then ilete kwenye Photoshop kwa ajili ya kufanya retouching. Nitatengeneza layer mbili kutoka hapa, ambayo nitabonyeza Control J kucopy hii layer. Kwa nitaicopy mara mbili, Control J mara mbili. Layer ya kwanza itakuwa ni low frequency layer, na layer ya pili itakuwa ni high frequency. Sawa. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya baada ya kuzirename, layer ya juu hii ya high frequency nitaifunga. Nikisha kuifunga nitabaki na layer ya chini ambayo ni low frequency. Hii ndo layer ambayo itakuwa inadili na rangi ya ngozi au skin tone. Kwa nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, nitachagua Gaussian blur. Kwa nitachagua Gaussian blur hapa katika radius ya blur. Katika radius unachotakiwa kukifanya ni kuchagua radius ambayo itafanya texture zako za ngozi zipotee. Kwa hiyo utachagua radius ambayo ukiangalia picha yako utaona texture za ngozi zimepotea. Ina maana kwamba unakuwa unaondoa zile high frequency, unabaki na low frequency peke yake ambazo ni za skin tone au rangi ya ngozi. Kwa hiyo nitasogeza taratibu kutafuta radius ambayo ni nzuri na itaweka kwenye picha yetu. Unaona? Kwa mimi nadhani hii niliyoweka hapa inatosha. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa picha za portrait ambazo ni za close up, sawa, unaweza ukatumia radius kubwa, lakini isiwe kubwa sana. Unaweza ukatumia kuanzia labda 12, kuanzia 12 labda mpaka 14, 15. Lakini kama unataka kubakisha texture nyingi zaidi unaweza ukapanda zaidi ya hapo, japo sikushauri sana kwa sababu hata hii niliyoiweka hapa, tuseme niweke 14, hii niliyoiweka hapa inatosha sana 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 kuiseparate hii picha, ni kwamba iwe texture ziwe peke yake na skin tone ibaki peke yake. Kwa hiyo nitatumia radius ya 14. Kwa hiyo hii ndo low frequency layer. Baada ya hapo sasa tunakuwa na tuna low frequency layer ambayo haina texture, yani ni layer ambayo inaonyesha skin tone peke yake. Sawa, sasa tunataka turudishe texture kwenye picha yetu. Tunarudishaje? Tutatumia layer ya juu ambayo ni ya high frequency. Sawa, eh? Kwa hiyo tukitumia layer ya juu ambayo ni ya high frequency, tutaiselect, tutaenda hapa juu kwenye image. Sawa, tutabonyeza hii apply image. Tukibonyeza apply image, tutakuja hapa kwenye layer. Tukija hapa kwenye layer, tunachagua low frequency layer, kwa sababu tunachotaka kukifanya hapa ni kuchukua image yani hii layer ya juu, tunachukua hii layer ya juu ili tupate layer ya texture. Tunachukua hii layer ya juu, tunatoa hii layer ya chini. Ndio maana ya frequency separation. Sawa, eh? Kwa tunachukua hii layer ya juu, tunatoa layer ya chini. Ndio maana tunakuja hapa kwenye apply image, kwenye image apply image, tuna select hapa kwenye layer, tuta select low frequency layer. Channel ibaki katika RGB. Blending mode tutabadili, kwa tutaenda kuchagua subtract ambayo ni kutoa. Kwa tutachukua layer ya juu kutoa layer ya chini. Sawa, eh? Scale inabaki mbili. Kwa nini mbili? Scale inakuwa mbili kwa sababu tunahitaji kutoa low frequency katika ile image na tubaki na high frequency peke yake. Kwa hiyo tunahitaji kutoa kuminus zote. Kwa maana hiyo kwamba sasa tutatumia highest scale, yani scale ya juu kabisa ambayo ni mbili. Sawa, na scale ya chini zaidi ni moja. Umeona, eh? Kwa hiyo tutatumia scale ya mbili. Tukitumia scale ya mbili, offset tutatumia 128. 128 ndio tutatumia kama offset. Hii inawakilisha gray color. Kwa hiyo tukishajaza hivi zote tutabonyeza okay. Kwa hiyo tukishapata hapa sasa tuna high frequency na tuna low frequency. Tutaenda kubadilisha blending mode ya layer ya juu. Tutabonyeza hapa, tutaibadilisha to linear light. Kwa hiyo tunakuwa na high frequency na low frequency. Sawa, kwa hiyo tutakwenda kuzigroup hizi layer, tutabonyeza control, tutaselect zote, tutabonyeza hapa itazigroup, au unaweza ukabonyeza control G ikazigroup layer zote mbili. Umeona? Kwa hiyo tutaenda kuandika hapa frequency separation. Kwa hiyo tunakuwa tumetengeneza layer zetu za frequency separation. Tukiifunga hii group hapa, umeona hakuna kitu kinabadilika. Kwa sababu gani? Hii image moja hii ya chini hapa, hii ya background inakuwa inawakilishwa na hizi image mbili hapa. Kwa hizi image mbili hapa zikiungana zinatengeneza hii image moja.
Ndio maana unaona nikifunga na kuifungua hauoni tofauti, kwa sababu ni kitu kile kile. Kwa hiyo ndo frequency separation. Mtu akikuuliza, akikwambia nataka unifanyie frequency separation, hiyo ndo frequency separation. Sasa tunaitumiaje kufanya editing ya picha? Nita copy hii raw layer, hii raw frequency layer, nitaicopy. Nikishaicopy nitaifanya ifanye kazi kwenye hii layer peke yake. Kina maana nitaiclip. Hii procedure hapa niliyoifanya hii inaitwa kuclip. Nitaifanya iwe clipping mask ya hii. Ina maana nitakachokifanya hapa kita apply hapa peke yake. Kwa hii ndo frequency separation. Sasa nitakwenda kutumia mixer brush kufanya editing ya picha yetu. Ukifungua mixer brush kwa mara ya kwanza utaikuta namna hii, settings zake zitakuwa hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kwa sababu tunahitaji kufanya editing ya hii picha bila kuiharibu. Je, tutafanyaje? Tutaenda kufanya setting hapa. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii brush hapa. Ukibonyeza hii brush hapa itairuhusu ambayo yani itaondoa hii rangi, na maana brush yetu itakuwa haina extra color, yani itakuwa haina rangi nyingine zaidi ya kuwa empty brush. Kwa hiyo tutatumia rangi zilizoko kwenye ngozi. Na baada ya hapo tunakuja hapa. Sawa. Hapa tuna set nini? Hii wet. Nikisema wet na nadhani watu mnaweza mkawa mnaelewa kidogo. Wet ni kama kitu kuroa. Sawa. Kwa hiyo kuna wet na dry. Ikiwa 100 inakuwa hiyo ni wet. Sawa. Kwa hiyo ikiwa 0 inakuwa ni dry. Sawa. Na kwa watu ambao mnafanya painting au ambao mmeshawahi kufanya painting kwa kutumia brush, sawa, brush kawaida in real life, yani kwenye maisha ya kawaida, kama mtu mwenye kufanya painting, brush yako inapokuwa imeroa zaidi ndio inavyopeleka rangi nyingi, yani kwamba unaweza ukapaka rangi nyingi zaidi. Lakini inapokuwa imekauka kidogo, ina maana unapaka rangi kidogo. Umeona? Kwa hiyo hii ndo maana ya wet hapa. Kwa ikiwa 0 hiyo ni dry, ikiwa 100 hiyo ni wet. Hii load inamaanisha kwamba kiasi cha rangi ambacho brush inaweza kubeba. Sawa eh? Ina maana ukiwa unapaka brush itaweza kubeba kiasi gani cha rangi, ndio maana ya load. Na tukija kwenye mix utaitumia sana sana kama endapo umecheck. Ina maana ukiruhusu hii rangi kutumia hii rangi hapa, umeona, ndio mix inapokuja, inapoleta umuhimu wake kwamba inakusaidia wewe kuchanganya rangi hii na rangi ya ngozi. Umeona, ndio maana ya hii mix. Ni kitu ambacho huhitaji kukiwazia sana kwa sababu hatutakuwa tunakitumia. Kwa hiyo ikiwa 100, umeona, ina maana ikiwa 100 ina maana unatumia rangi ya ngozi peke yake, ila unaposhuka unaruhusu rangi hii nyekundu hapa kuingia. Umeona? Kwa ukishusha mpaka 0 ina maana utapaka rangi nyekundu peke yake. Sawa? Na endapo unataka kubadili rangi unabadilishia hapa. Kwa unaweza ukachagua rangi yoyote. Umeona? Lakini sisi hatutaitumia hii, kwa hiyo tunaiondoa. Kwa mixing tutaiacha kama ilivyokuwa pale kwenye 90. Tutaiacha kwenye 90, na ni kwa sababu pia hatuitumii, kwa hiyo haitaleta madhara yoyote. Kwa flow rate ya brush kupita kwenye ngozi. Kwa vitu ambavyo tutakuwa tuna deal navyo hapa. Vitu ambavyo tutakuwa tuna deal navyo hapa ni flow na wet. Wet Tukiwa tunafanya retouch, make sure hauwi kwenye 100. Sawa eh? Na kushauri, yani kama unafanya retouch na unataka ufanye retouch nzuri, jitahidi usivuke 5. Yani weight yako isivuke 5. Kuanzia 1 mpaka 5 ni nzuri. Sawa eh? Flow, kama weight iko 2, flow hata ikibaki 100 uweze ukadestroy picha yako. Sasa ngoja tufute hii layer, tutengeneze layer nyingine hapa, nikuonyeshe jinsi gani mixer brush inafanya kazi. Na kitu kingine, angalia texture zako zimekaaje, usizungushe zungushe. Angalia texture zako zimekaaje, shadow zimekaaje na highlight zimekaa vipi kipindi unatumia mixer brush. La sivyo utaiharibu picha yako na itaonekana ni picha mbaya. Japokuwa unaweza ukaiona ni nzuri, lakini itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo angalia texture zako. Kwa hiyo tutafanya kidogo hii, alafu nitaendelea na baadaye nitaonyesha matokeo yake imekuwaje. Kwa kitu ninachokifanya hapa ni kuziblend color. Kwa ninafanya kazi kwenye low frequency layer. Unaona? Kwa ninaziblend color ili ziingiliane vizuri. Mpaka hapo nadhani mnaweza mkaona tofauti. Tuseme tufunge hii. Unaona? Rangi zimeanza kuingiliana vizuri, unaona kidogo zinaeleweka sasa na picha inaanza kuonekana nzuri. Kwa hiyo hii ndio frequency separation.
Nadhani kwa hapo tu unaweza ukaona tofauti iliyopo. Tumetoka hapa, hivi ndo picha yetu ilivyokuwa mwanzo, na sasa tuna picha hii hapa. Nadhani mmeweza kuona tofauti jinsi gani color zilivyokaa, zimeingiliana vizuri, zimeblend vizuri kabisa, na nimeweza kusafisha pia sehemu za texture ambazo zilikuwa zina matatizo matatizo, nimeweza kuziweka sawa. Nafikiri unaona sasa picha yetu imekaa katika muonekano mzuri, na kutoka hapo unaweza ukafanya vitu vingine pia ambavyo vinaweza vikaipendezesha zaidi picha yako. Kwa hii ndo frequency separation. Nafikiri sasa kila mtu ameweza kuelewa jinsi gani anaweza akafanya frequency separation na akaitumia kufanya retouch ya picha zake na zikaongezeka mvuto na zikapendeza kama hivi. Cha msingi na cha muhimu sana kuzingatia, unatakiwa ufanye mazoezi ya mara kwa mara na pia ujifunze kutumia mixer brush vizuri, maana mixer brush ni tool ambayo inaweza ikatengeneza picha yako ikapendeza sana, lakini ni tool ambayo inaweza ikatumika kuharibu picha yako ilikuwa nzuri na ikawa mbaya sana. Kwa jifunze kuitumia mixer brush na ujifunze kutumia tools zingine pia ambazo zinatumika katika kufanya retouching. Kama kuna tool uielewi, angalia kwenye tutorial yangu iliyopita, unaweza ukaona pale nimeelekeza tools mbalimbali na kazi zake, ili huku mbele tunakoenda msiwe mnapata tabu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pale na ukajua tool gani inafanya kitu gani. Kwa hiyo jifunze kuzitumia, jifunze kuzitumia, fanya mazoezi sana na utaedit picha zako vizuri na zitapendeza. Okay guys, nafikiri kwa leo tuishie hapo. Unaweza ukasubscribe, usisite kusubscribe, bonyeza hapo chini button ya kusubscribe na pia bonyeza button ya kengele hiyo kwa ajili ya kuweka notification kila ninapoweka tutorial mpya uweze kuzipata kwa wakati na ujifunze kitu kipya kila siku. Usisite kushare na watu wengine pia, waelekeze waje kwenye channel yetu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Waambie nipo kwa ajili yao, nipo kwa ajili yenu guys. Najua wengi mmekuwa mkipata shida wapi mtapata tutorial za kuwafundisha nyinyi kwa lugha nyepesi ambayo kila mtu anaweza akaielewa. Sasa nipo kwa ajili hiyo, nipo kwa ajili yenu. Waambie watu waje niwaelekeze namna gani tunaweza tukalifanya industry ya picha, industry ya photography iweze kukua kwa nchi yetu pia.